Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Ukweli. Tusizungumzie mambo kwenye vichochoro vichochoro. Ndio maana Mwalimu Nyerere alisema binadamu wote ni ndugu zangu. Kama binadamu wote ni ndugu zangu, na dunia leo nasema binadamu wote ni ndugu na dunia ni moja. Rejea tamko la ulimwengu la haki za binadamu la tarehe 10 mwezi wa 9, la tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1948 siku ya Ijumaa. Linaeleza nini kuhusu watu, kuhusu haki msingi za binadamu? Linaeleza nini? Lakini leo hii miaka 60 ya uhuru tunazungumza kuhusu ukabila. Mimi Mgogo, mimi Mzanaki, mimi Mwangaza, mimi Msukuma, mimi Mjaluo, mimi Muha. Tunabaguana kwa misingi hiyo, tunaliangamiza taifa. Na nia njema tu, swali lako nimelijibu kwa kirefu, namna bora ya kulileta taifa pamoja. Tuweze tukaingia kwenye ushindani wa sayansi na teknolojia. Tuweze tukaingia kwenye ushindani wa kidunia wa kupambana na tabia nchi. Tuweze kuingia duniani kupambana na majanga. Tupende tusipende, tupende tusipende. Kauli ya umma inayotokana na umma, umma unajiongoza namna gani? Watu. Nenda kwenye Montevideo Convention ya mwaka 1933, nenda kwenye tamko la ulimwengu la haki za binadamu, nenda kwenye tamko la za kiuchumi, haki za kisiasa, haki za kijamii na kitamaduni la mwaka 1966. Unarudi kwa watu, na ukirudi kwa watu unarudi kwenye tume hii hapa, rasimu ya pili ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii imetoka kwa Tanzania. Hii imetoka kwa Tanzania. Kwa hivyo turudi sote, sote, jamii yote tuiunganishe rai yetu kwa makundi yote mwaka huu na mapema iwezekanavyo, tukae tuone namna gani ya kutekeleza mawazo ya Watanzania, tunataka tujiongoze namna gani. Angalau hatua hii ilishafikiwa, tunayo rasimu ya tume ya mabadiliko ya katiba chini ya Jaji Joseph Wasinde Warioba. Ni mawazo ya Watanzania ya kuileta Tanzania pamoja. Hili sasa tukikaa na meza ya mazungumzo tunakuwa na mwafaka wa kitaifa, mwafaka wa kitaifa. Tuunde dola kwa misingi ya maridhiano. Tuache kugawanyika kwa ukabila, tuache kugawanyika kwa misingi ya dini, tuache ukanda na wa aina yoyote ile. Tuone waandishi wa habari mnapata elimu namna gani ili muweze mkajua tofauti kati ya bilioni na trilioni, ili muweze mkaelewa hiyo. Itasaidia waandishi wa habari, iwasaidie ili tukipata elimu iliyo bora, tukiwekeza vizuri itatusaidia. Mwenyezi Mungu abariki na Dodoma. Yale yaliyotokana na waliozungumza Dodoma sisi tunayasoma, lakini haijawekwa hadharani yote. Waliosema sijui 80 au 81 hawajaweka hadharani yote. Mengine walisema tu kwamba tatizo sio tume, tatizo ni kuaminiana tu kwa watu walioko hapa pale. Niliyasoma soma mambo kama hayo. Kwa kuwa hayajawekwa hadharani yote, singependa sana kujikita. Ngoja tusubiri hiyo tarehe 10 ya mwezi huu ambao wamesema sijui hicho kikosi kazi kilichoundwa wataweka hadharani, alafu tutaweza tukachambua moja baada ya jingine. Hilo la kwanza. Ila pili, kuhusu tunahubiri maridhiano alafu hatukwenda Dodoma. Sasa hata kama tungekuwa na tatizo, kwa nini hatukufanya hivyo? Unajua swala la Dodoma ni swala la kisheria. Je, aliyeconvene, aliyeitisha mkutano ule alikuwa na legal legitimacy? Yaani alikuwa na mamlaka ya kisheria kuitisha eti tunaenda kukaa. Na ujue kwa nini ili jambo la Dodoma ili tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka huu siku ya Jumamosi lilianzia NCCR Mageuzi. Walipovunja kamati kuu ya NCCR Mageuzi, jeshi la polisi ndio ilianza haya mambo ya msajili kukutana na NCCR au vyama vikutane na jeshi la polisi, migogoro ikaanza mwezi wa 10 ikavunjika mwezi wa 12. Kwa hivyo tumeliendelea hatua kwa hatua. Kwa hivyo tunapozungumza meza ya maridhiano, tunazungumza meza ya maridhiano ya kuileta jamii pamoja bila ujanja ujanja. Unajua unatakiwa uheshimike ndio uaminike. Tulipofanya maridhiano mwaka 2013, wakati nchi imepasuka pasuka, udini umeingia, kuchinja ni ibada au sio ibada, mapadri wameuawa Zanzibar kila leo, makanisa yamechomwa Temeke, makanisa yamechomwa Zanzibar, mashehe wamechinjwa Pemba kule, waandishi wa habari wakina David Mwangosi wameuawa Iringa huko. Maandamano ya vyama vya siasa, kila maandamano watu wanakufa, askari wanauawa.
Rais Jakaya Kikwete akakubali kwamba ye kama amri jeshi mkuu, na unapoitwa amri jeshi mkuu ni comforter in chief, ni mfariji mkuu pia. Akaona taifa linapasuka, akaomba tuje kwenye meza ya mazungumzo wote kwa pamoja, na kazi hiyo akaipa TCD. Tulifanya mazungumzo mimi kama mwenyekiti wa TCD na Jakaya Mrisho Kikwete tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2013. Lakini akatuambia tushirikiane na Waziri Mkuu Mizengo Pinda, IGP Saidi Mwema, Mheshimiwa Lukuvi akiwa waziri wa sera na uratibu ndani ya bunge. Tukakaa pamoja kujenga hilo jambo. Tukalifanyia kazi kwa muda wa miezi 3 bila hiana. TCD, waziri mkuu yuko huku, spika wa bunge yuko huku, spika wa baraza la wawakilishi yuko huku, wote kwa pamoja. Tukafanya miezi 3, na unakumbuka tarehe 9 na tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2013, siku ya Jumanne na Jumatano, tukakutana White Sands Hotel, tukajifungia ndani watu wazee 96. Ilikuwa chini ya TCD, chini ya mwenyekiti wangu. Rais wa Jamhuri alikuweko, makamu wa rais alikuweko, rais wa Zanzibar Shein alikuweko, waziri mkuu alikuweko, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar alikuweko, Balozi Seif Idi alikuweko, makamu wa pili walikuweko, maspika wote, mawaziri senior, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa madhehebu ya dini, ule uwakilishi, wazee katika nchi, wakina Mzee Mseko, wakina Warioba, tukakaa tukazungumza siku mbili. Vyombo vya ulinzi na usalama kila siku ulikuwa unaona kwenye TV wanasema intelijensia inaonyesha wanaoua mapadri ni Al-Shabaab. Intelijensia inaonyesha ni magaidi wanaua watu. Kila siku magaidi, kila siku magaidi. Makanisa kuchoma wanasema magaidi nani. Lakini tulipojifungia viongozi wa nchi hii 96 kwa siku mbili, tulipotoka kule hakuna padri aliuawa tena, hakuna makanisa yamechomwa moto, hakuna misikiti kuletwa matatizo. Kwa hivyo sisi kule ndani ndio tulikuwa magaidi hao. Hiyo Al-Shabaab iko wapi? Hata kama ni Al-Shabaab basi ina connection na wazee tuliokutana pale ndani. Kwa hivyo ndio maana tunasema meza ya maridhiano, meza ya mazungumzo, kuondoa chuki katika jamii. Kwa hivyo sisi tunapozungumza maridhiano, maridhiano yenye legal legitimacy, yenye popular legitimacy. Popular legitimacy, uhalali. Popular legitimacy. Maridhiano yenye social legitimacy. Na uone kweli usoni, ukiangalia unaona kweli hapa pana maridhiano. Ukiangalia usoni kabisa unaona hapa pana maridhiano. Sasa unaenda kwenye maridhiano, unaenda kukaa pale, unahutubiwa na Samia Suluhu, alafu anaondoka, alafu mnajadiliana huko, alafu anaondoka, anakuja rais wa Zanzibar anahutubia, alafu anaondoka, alafu mnasema mnaunda kikosi kazi. Maridhiano gani hayo? Maridhiano ndugu yangu ni tendo la maelewano. Maridhiano rejea ya Seif Sharifu Hamadi na Amani Karume ya tarehe 5 mwezi wa 11 siku ya Alhamisi mwaka 2009. Maridhiano ni tendo. Wamekaa watu wawili tu walivyoridhiana, Zanzibar ikatoka kuwa salama. Kwa hivyo ni tendo la maridhiano la kuleta. Kwa hivyo hii ya Dodoma hii, japo tunahubiri, tusingependa kwenda kuweka rekodi ya jambo ambalo kwetu sisi baada ya uchambuzi wa kina na sio wa James, tuliitisha kamati kuu, tukakaa siku nzima tukachambua kweli kweli, na tukapata na ushauri wa kitaalamu, tukaona kwamba ili jambo hili litakuja kulipuka. Na ndio maana umeona hapo Dodoma anasema pamoja na tume ya uchaguzi itakuweko. Na unajua tume ya uchaguzi sijui tume huru, lakini baada ya tume huru tumesikia rais juzi ameshateua mwenyekiti mwingine wa tume huru ya uchaguzi kabla mazungumzo hayajafanyika, na huyu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ameshapewa contract ya miaka 5, wakati nyinyi mnasubiri. Unajua hii danganya toto, danganya toto hii inaleta matatizo. Yaani mambo ya kufunika kombe mwanaharamu apite, hatukuta. Tunataka tuwe na nia ya dhati, yani ya ukweli kabisa, yani na Mwenyezi Mungu abariki haya mambo. Swala la mwisho, ili swala la tume huru au katiba. Swala la tume huru au katiba, yatosha kusema tangu mwaka 1100, Mpita Bakana hapa yuko hapa najua, na ndugu yangu Sam Ruza yuko hapa wanajua, mwaka 1993 uchaguzi wa kwanza wa kuhani kule Zanzibar kati ya chama cha TPP na CCM kule wakati huo, hata kafu hakushiriki. Mwaka 93 ile mwishoni tarehe 30 na Januari 94 ukafanyika uchaguzi wa Ileje. NCCR Mageuzi tulikwenda kule na tukimuongoza nani, Mmanyi Malang'ombe Masebo, Mmanyi Malang'ombe Masebo. Uchaguzi ukafanyika kule Ileje. Baada ya Ileje ukanda wa Kigoma, wa Premji na Kaburu. Baada ya pale tukaenda Igunga alipofariki Charles Kabeo.
Tuna zaidi ya miaka 30 na kitu tunazungumzia mambo ya tume. Tunajua technicalities zilizoko. Uwezi ukazungumzia tume ukaacha mifumo mingine. Uwezi. Na nikupe mfano tu, 2015 uchaguzi Zanzibar umeshamalizika. Tume ya Zanzibar ni tume huru, ni tume ya maridhiano. Tuna serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar pale. Jecha amesimama tu kama mwenyekiti wa tume, wenzake wanashangaa, anasema nimefuta matokeo. Alafu jeshi limemzunguka, limemchukua Jecha. Kwa hivyo huwezi ukazungumzia tume huru kabla hujaangalia mifumo mingine yote. Nafasi ya jeshi iko namna gani? Mamlaka ya rais yako namna gani? Tume inateuliwa na nani? Ina loyalty kwa nani? Vyombo vingine vinashiriki namna gani? Ukweli na uwazi, kanuni zake zikoje? Sheria yake ikoje? Wanawajibika kwa nani? Kwa hivyo tume ni mtoto wa katiba. Serikali ni mtoto wa katiba. Rais ni mtoto wa katiba. Bunge ni mtoto wa katiba. Nani anamzaa nani kwanza? Hivi ni mama anamzaa mtoto au ni mtoto anamzaa mama? Kwa hivyo tujiwekee tu question mark. Kwa hivyo kwetu sisi NCCR Mageuzi, na ujue NCCR, National Committee for Constitutional Reform, kabla ya NCCR kama chama ambayo tuliunda tarehe 12 ya mwezi wa 6 mwaka 1991, Ruza ananikumbusha, ndio siku ya Jumatano ilikuwa tume ya mabadiliko ya katiba mwaka wa 91. Kwa hivyo NCCR tumeanza kupigania katiba mpya tangu mwaka wa 91. Hata jina la chama chetu lenyewe limeanzana na katiba. Kwa hivyo kutokana na uzoefu tulionao, ni uhakikishie Watanzania kabisa, niko tayari kwa mjadala wote. Huwezi ukaanza na tume ya uchaguzi kabla hujaanza na katiba. Kwa sababu katiba ndio inaweka mifumo, inaweka haki za waandishi wa habari, utaratibu. Na unaposa sio lazima kila kitu kiandikwe kwenye katiba na zile sheria. Sasa unaweza kusema kwamba mwaka 2014 mbona mlikubali kwamba kulikuwa na minimum reforms ya tume huru na rais sijui matokeo absolute majority kupingwa mahakamani na mgombea binafsi. Tulikuwa 2014 tunaenda 2015 kwenye uchaguzi. Lakini tusizungumzie haya masuala ya uchaguzi kwenye lengo ya wanasiasa. Unapozungumzia katiba unazungumzia maisha ya kila mmoja wetu. Unazungumzia pembejeo, unazungumzia maisha magumu ya Watanzania, unazungumzia haki za msingi, mamlaka haya, unazungumzia namna ya kwenda kukopa, bunge lifanye namna gani kwa niaba ya wananchi, deni la taifa liko namna gani. Haya yote unayozungumzia ni katiba hiyo, inazungumzia uhai wa taifa la Tanzania. Kwa hivyo na zile sheria nyingine ambazo zinawezesha. Angalia hapo Kenya tu, hapo Kenya rais anasema hivi, jaji mkuu anakataa. Jaji mkuu anakataa. Anasema hapana, Mr. President, katiba, uhai. Angalia leo hivi kweli Kenya wana kilomita za mraba 580,000. Fedha zao za kigeni kiasi gani? Dola bilioni ngapi? Bilioni 14.14. Fedha reserve. GDP yao ni kiasi gani? Dola za Marekani bilioni 109. Zaidi ya mara mbili ya GDP ya Tanzania. Kwa kitu gani walichonacho pale? Ni kule ushirikishwaji wa jamii kwa pamoja. Private sector inashirikishwa namna gani? Ndio maana nilikuwa nimesema hapo sisi tunazungumzia katiba. Na la mwisho kwamba tunasema kwamba hii rasimu ya Warioba na sio ile nyingine ni tayari umeshaligawa taifa. Ile katiba pendekezwa ile ilikuwa ni ya kikundi cha wachache katika jamii, sio hii tunapozungumzia hii ni ya wote. Na tunapozungumzia hii ni kwamba tunao muda wa kutosha. Tuna 2022, 2023, 2024 na 25. Nani anakuambia lazima hata uchaguzi ufanyike wakati huo? Tukae chini, tukubaliane, tusimaridhiano, tuweke utaratibu. Mahali popote penye utaratibu panakuwa na ustawi. Kwa hivyo ndugu yangu John, pamoja na yote hayo, kwa nia njema kabisa kabisa kwa taifa letu tungeomba, na ndio sababu katiba ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka jana ilizungumzia muafaka wa kitaifa. Mwafaka wa kitaifa. Na rejea nyingine ya kwetu ya Tanzania tu kwa elimu ya vijana wetu. Namalizia mwaka 1964 na 64 walipotaka kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulikuwa na utashi. Jambo lolote unatakiwa liwe na utashi. Uwe ni utashi wa kisiasa, utashi wa kijamii, utashi wa uongozi, utashi wa uongozi. Mwafaka wa Zanzibar ulikuwa na utashi wa uongozi. Kuundwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulikuwa ni utashi wa Julius Nyerere na Amani Karume tarehe 22 Ya mwezi wa 4 mwaka wa 64, siku ya Jumatano, wakakutana viongozi wawili wakakubaliana tu, utashi, wakakubaliana. Walivyokubaliana siku ya Jumatano tarehe 22, tarehe 24 wataalamu wameandika andika kwa tarehe 24, spika nani wakati huo mtendaji wa bunge Clark Pius Msekwa, muulizeni mzee Msekwa yupo, akaambiwa aitishe bunge la Tanganyika. Akaliitisha ile tarehe 25, tarehe 25 likakaa likapitisha azimio Karimjee, tarehe 26 muungano wetu. Siku nne tu, ni tendo la maridhiano, utashi uwepo. Ukitaka kufanya jambo utashi, na haya yote haya tunayoyasema wala sio magumu, kuweko na utashi wa uongozi. Utashi wa uongozi. Hakuna anaye hatuna mahaba hapa kati ya huyu na huyu. Ni mama Tanzania ndio familia. Sisi ni familia mama Tanzania na watoto walingani, tuje kwa pamoja. Na ukiona Mbatia na mawazo tofauti na wewe Zitto, na wewe Samia, na wewe Ndugai, na wewe huyu, ndio health ya nchi, ndio health ya nchi. Ndio mahali popote penye mawazo kinzani panakuwa na ustawi. Na ndio maana Isaac Newton alituambia katika kani mkabala kuna kani iliyo mrejeo sawa na kinyume. To every action there's an equal and opposite reaction. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki, niwatakie tena heri, baraka na fanaka tele ya mwaka huu. Naomba jamii ya Tanzania tuje pamoja kwa ajili ya makubaliano. Hata yale tunayosema yanaweza kukataliwa, lakini makubaliano ya wote kwa maslahi endelevu ya taifa letu, tuwekeze kwenye akili zetu. Mungu awabariki sana na karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.
Uongeze hisia hapa mwenyekiti.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.